Karibu sana. Niko maeneo ya Mbweni. Sasa wakati napita pita Mbweni nikakutana na kijana mmoja. Kilichonifanya mimi nimchukue huyu kijana, niliposikia tu sauti yake nikasema kweli kuna vijana wana sauti ambazo labda zingewasaidia baadaye kwa kipaji wakaonekana kwamba na wao ni mastaa, lakini kwa sababu yeye hajijui, anaona sauti yake tu ya kawaida. Tena alikuwa anapita anapiga kelele. Hebu tuongee naye. Rafiki yangu, mambo?
Poa, shikamoo.
Mara shwari.
Shwari, sijui.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Rajabu Juma mimi.
Rajabu Juma. Rajabu Juma, unakaa maeneo gani?
Na kama ni Mbweni Matofali Bara.
Mbweni. Okay.
Matofali.
Sasa huku baharini Mbweni unafanya kazi gani?
Au kumbe sina madumu tu hapo na magari ya ng'ombe kama hivi.
Na magari ya ng'ombe.
Eh.
Oh, umesoma wewe?
Eh, nimesoma mimi.
Mpaka darasa ngapi?
Mpaka darasa saba sijataka kuendelea.
Ukutaka kuendelea.
Eh.
Lakini unajua una kipaji fulani ambacho labda mtu akakuchukua akakucoach kinaweza kukusaidia.
Hapo sijajua bado.
Hujajua.
Maana mimi nipo tu kama hivi.
Hebu mimi na wewe imba nyimbo moja ambayo watu wasikie kwamba hii nyimbo imeimbwa na wewe. Jiachie tu wewe mwenyewe bila kuniangalia mimi. Twende.
Niache nini tambe.
Sauti kidogo.
Oh, niache nini tambe. Shughuli ya mwanangu mie. Nimenyeka nadhini, shahidi yangu ni Mungu mie. Oh, niacheni nitambe. Nitambe shughuli ya mwana. Oh, niacheni nitambe. Oh, nitambe. Oh, niacheni nitambe. Oh, niacheni nitambe. Oh, niacheni nitambe. Oh, nitambe shughuli ya mwanangu mie. Nimeiweka nadhiri, oh nadhiri, shahidi yangu ni Mungu mie.
Okay, umemsikia kijana ana kipaji fulani.
Hiyo
Hichi kipaji nafikiri wangemchukua labda kumweka sehemu wakampangia mistari. Sasa hapa alikuwa anaongea na mimi kwa sauti ya chini, ila mimi nimemsikia kule akipiga sauti. Nataka sasa yeye apige sauti kama alivyokuwa anapita kule. Hivyo mfano nikikwambia tu uimbe wimbo wa kumsifia rais tu, rais yote, mfano Rais Mama Samia, uimbe wimbo unamsifia Mama Samia. Nataka uchukue kama ulivyoimba hiyo nyimbo yako, uiwekeze wewe kwamba unamsifia tu kwa idea yako, maneno kutoka kichwani, uyapange katika mistari inayotakia. Sasa hapa uweke kwa voice kubwa, bila ukiruka haina neno, lakini tutaangalia. Hebu twende hapo.
Tunampenda rais wetu, oh, tunampenda rais wetu, oh, Mama Samia, tunampenda wetu sote sisi Mama Samia, kwanza muwekezaji, oh, anasalimu watu pamoja na nchi yetu. Oh, tunampenda oh Mama Samia, tunampenda wote, twamsifia, tunampenda oh Mama Samia, oh twamsifia.
Okay, umemsikia kijana hiyo talenti yake. Sasa wakati mimi najaribu kumwacha, sasa nataka achague nyimbo nyingine yoyote, lakini sauti iwe kubwa kama ile mimi nilikuwa kule na kusikia. Jiachie, piga sauti kelele, piga kelele watu wakusikie. Twende dakika za mwisho, tuna takriban kama dakika 4 mimi naongea na wewe hapo. Sasa piga sauti, nyimbo yoyote ambayo wewe unaisikia, lakini iwe na heshima na maneno yanayokubalika katika jamii. Twende, 1, 2, 3. Kwa sauti kubwa, jiachie.
Kuhusu mapenzi
Anatabasamu, anajaribu kutafuta nyimbo ambazo zenye star. Okay, sasa labda mimi tuachie hapa tu, niwaachie wengine. Nini matumaini yako na nini fikira zako kwamba mimi labda nikipata hiki nitakuwa mtu wa nafasi na kazi zangu nitakuwa nazifanya kwa kuheshimika na kuendeleza maisha yangu? Nini kilichokuwa mawazoni mwako?
Wazo wangu ni kupata tu kuendeleza maisha yangu, yani kipaji nipate kazi kama hivyo.
Upate kazi kama hiyo.
Yaani kifupi kama kipaji changu inahitajika ndo kama hivyo.
Una namba yoyote ya simu ambayo mtu unamjua anayo simu hii?
Mimi simu mwenyewe natumia pia.
Unatumia? Hebu taja namba yako ya simu.
06 06 96 36 40 88.
Rudia tena namba yako ya simu.
06 96 36 40 88.
88. Shukrani sana.
Haya.
Hai.